Kama hapa kuna mapinduzi ya shooting na movie kutoka kabisa mazingira hapa Kasulu kwetu Makere hapa. Hakuna ambaye atatoa historia bila mimi. Hakuna. Kwa hapa nimemkuta mimi Donald tunakuwa shooter mkali hapa. Lakini mimi nikaja na shooter wangu alikuwa anaitwa Bright Justin. Ya aliwafundisha kupiga teki zinapigwaje, tunashutije, wakanikubali sana.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo kabisa, mzima wa afya?
Ah, mimi nashukuru hala bwana.
Unaendaje na hali?
Mimi bwana, Mungu anasaidia sababu tumenikuta hapa, niko zangu salama, yani nimekaa zangu nimechini na washikaji zangu tunapambana hali zetu, sasa unajua tena.
Naona nyuma kabisa mgongo wangu kuna watu kibao sana. Alafu naona watu anaingia, anapanda juu, anashuka chini. Shida nini hapa?
Ya hapa kwanza hata kama nimekaa hapa ni kwa kuheshimu yani, si unajua hivyo. Lakini hapa bado napambana kazi kubwa sana, ndio maana umeona hapa kuna timu kubwa ipo ndani pale, na maana tunaandaa movie.
Na kwa wale wasiokufahamu mzee wangu, anatamani kwanza kukujua unaitwa nani?
Ya huyu ni RJ Ramazan Joseph Big Chata Tonic by Air. Ukitaka unaniita mfalme.
Safi sana. Na tumeni kwa wale ambao wasiokufahamu wamepata majina yako, lakini pia mzee wangu tunatamani kujua ni maandalizi gani ambayo mnayo hapa, kwa sababu naona watu wamejaa kweli madirishani, kwenye ukumbi watu ni wengi sana. Ni maandalizi ya kitu gani hiki?
Ya maandalizi tulionao sasa hivi hapa, nataka tufanye kitu kimoja, yani nataka nilete mapinduzi kwenye movie za asili. Watu wamezoea kufanya movie za asili huko kwetu, ila tunataka tufanye movie fulani ya kiteme fulani hivi. Ya ndio maana ukiniangalia kichwani hapo unaona nina kofia kofia, hayo ni maandalizi mojawapo yani pale. Ya ni kwamba ndio maana ulivyoona watu, si la kuongea, umelishuhudia mwenyewe, umelishuhudia, siongei mwenyewe, umeona na nataka nifanye kitu kikubwa sana.
Kwa wale ambao wanafikiria kwamba movie za kitemi aidha hizi movie za kifalme zina gharama kubwa sana, neno moja kwao.
Na awazani kwa kifupi, kwa gharama kwa movie, useme kila movie yategemea na uandaaji wenu nyinyi na mnachezaje na mnaandaa mnachokijua ama mnaandaa msichokijua. Wengine wanacheza bila kujua wanachokicheza, ila sisi hichi tunachokiandaa hapa tunakiandaa kwa umakini zaidi. Ndio maana utakuta nina mamodo ambao wanaweka modo ambao ukisikia pale mtu anajua huyu ni makeup wangu, yaani anajua tumetenga engo wale watu ambao wanahusika na hili wana makeup yao au waliohusika na hili makeup yao. Ina maana ni maandalizi makubwa, ila kuna wengine wanakurupuka kucheza kifalme, ila gharama yao inakuta haviendani.
Kabisa. Kabla tujadondoka kwenye maswali yetu muhimu sana, lakini kwanza ningetamani kujua ni gharama kiasi gani mlioitumia kwa kujaza huu unyomi wa watu wengi, na kila mwanamke anavyomwona hapa amesuka msuko mzuri sana. Ni gharama ya shilingi ngapi mliotumia hapa?
Ya, yaani kwa kifupi nikiongelea gharama watasema kwamba sijui jamaa anajinadi, sijui anajisifu, sijui anaongeza sifuri, au unajua wasikia anaongeza masifuri sifuri ya.
Waambie kweli.
Movie mpaka kufikia hapa ina milioni 3 gharama yake, na bado sijaingia kwenye shooting. Hawajala wasanii wangu hawajasafiri hapa. Kwa sababu natoa location hii, hatushutie hapa, tunaenda tunasafiri. Ya, ina maana tukimaliza hapa tunasafiri.
Katika miongoni mwa props ambazo mnakwenda kufanya nazo kazi, kofia pia ni miongoni mwa props ambazo mnaenda kufanya kazi.
Yaani kuhusu makeup, ndio maana nimekuambia labda nikikupeleka kwenye eneo la makeup, kofia hizi hapa bado zinazidi kuja tu, ni order kubwa sana. Hizi hapa useme kwa management yangu imenibana kitu fulani, siwezi nikatoa siri ya movie ambayo bado huko chini ya carpet ya. Ya, ila naweza nikaongea ya juu juu tu yani, lakini kusema movie jinsi ili limewekwa hivi, kofia inamaanisha nini? Na kwanza hapa nimeivaa kwa sababu umenikuta, umenifuma, yani fumanizi ile.
Safi sana mzee wangu.
Lakini hii yani hairuhusiwi hata nikatembea nayo hapa. Ndio maana sometimes nikitoka hapa tu yani chini ya carpet.
Naelewa sana, kizazi sana. Lakini pia mzee wangu,
Gharama yani ni kubwa sana na haijatosha hapo, bado inaendelea na itazidi kuendelea. Kwa sababu gani? Bado usafiri ndio kazi kubwa. Location yenyewe ina baadhi ambavyo itakodiwa tena. Ya, kwa hiyo itakuwa ni movie ambayo itakuja kwa kasi na kwa gharama kubwa sana.
Safi sana mzee wangu, kuna baadhi ya mashabiki zako ambao wanakushabikia na wanakufuatilia sana muda wote YouTube, wanakufuatilia episode zako, hata na hii movie ya Mishoni Mishoni, sijui inaitwaje hapa, nikumbushe.
My Decision.
Ya, wanakufuatilia sana na watu wanatamani kuwa wanaona vitu vyako, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawajajua msanii wao ameanza kuigiza mwaka gani na mpaka kufikia sasa hivi ana muda gani kwenye maigizo, kwenye sanaa kifupi.
Ya, mimi kwenye sanaa sina muda mrefu.
Mimi kwenye sanaa nimeanzisha 2015 tu yani. Na hapo kundi hilo nilikuwa na masela yangu ilikuwa inaitwa Tambwe the Great, ambayo tulikuwa tukijiunga na Tambwe the Great, kundi ambayo iko Burundi yani. Ya, ilikuwa na Ray the Great kule Burundi yani, ndio tulikuwa tunafanya kitu fulani pale, lakini baada ya mawasiliano yetu kuyumba yumba, basi ikafikia hatua 2015, 2016 na 7, basi tukawa tumeingia kwenye company nyingine. Yeah.
Na kundi hilo lilikuwepo wapi? Lilikuwa linapatikana sehemu gani?
Ilikuwa hapa hapa Kigoma tu.
Maeneo gani?
Ya, maeneo ya Kasulu Makere huko ndio ilikuwa linapamba moto hapo ya.
Kwenye kundi hilo ambalo ulikuwepo mwanzoni ulivyoanza sanaa yako, ni filamu ngapi ambazo mlibahatika kuzifanya?
Ya, yani kwa filamu mpaka mimi nipate ukomavu kwenye filamu hizi. Yani kama nisingekuwa mkomavu ningeacha na kazi ya kushoot, yani kuigiza. Ni shoot karibia movie ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu ambayo iko mtandaoni, Ardhi ya Mta. Nilishoot karibia mara mbili inafutika mtandaoni, sio mtandaoni, kwenye kompyuta. Producer aliniletea taarifa kwamba sijui kompyuta imepiga window, sijui diski zimeanguka. Mpaka unakata tamaa, unajiuliza wewe kama kiongozi utawaambiaje wasanii ambao wameshapiga mwingi sana yani. Alafu movie imebakiza scene mbili, alafu anakuambia yote imefuta. Hiyo haijatosha. Nikaandaa movie nyingine inaitwa Majaribu ya Shuleni. Tukashuti. Kuja kusikia kompyuta imepiga window. Sijachoka. Nikaandaa zilikuwa movie kama tano, yani nikianza kuzitaja hapa na sikufichi yani. Kama hapa kuna mapinduzi ya shooting na movie kutoka kabisa mazingira hapa Kasulu kwetu Makere hapa. Hakuna ambaye atatoa historia bila mimi. Hakuna. Kwa hapa nimemkuta mimi Donald tunakuwa shooter mkali hapa. Lakini mimi nikaja na shooter wangu alikuwa anaitwa Bright Justin. Ya, aliwafundisha kupiga teki zinapigwaje, tunashutije. Wakanikubali sana, wakanikubali.
Na movie yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje ulianza kuigiza?
Iliitwa ni Ardhi ya Mta. Ilikuwa ni movie ya kifalme. Ndio maana mimi sometimes utasikia watu wananiita mfalme mfalme, ni kwa sababu ndio movie iliyotambulisha mazingira haya ya. Ina maana ukiingia YouTube utaikuta inanyuka, ya waga na waka tu, yani makei pale wa hazihesabiki kule yani.
Umesema inaitwaje hiyo movie?
Ardhi ya Mta.
Kwenye movie hiyo umeperform kama nani character yako?
Ya, mimi ni perform kama mfalme. Ya, ukiingia kwenye address inaitwa ni BMC, ukiandika pale BMC hapo hivyo. Unaandika pale Ardhi ya Mta unaipata. Yani tu yuko yani mapema sana inanuka.
Kuna baadhi ya watu wazima ambao wanafikiria kwamba sanaa ni mmojawapo wa uharibifu wa mabinti wa watu. Na kuna wengine pia ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa lakini wanahofia maneno ya watu, kashifa zile kwamba anaingia kwenye sanaa mtu mzima yule, akili hana. Ushauri mmoja kwao.
Ya, unajua kikubwa ni kwamba mtu kujua anachokifanya. Kwanza wewe mwenyewe kama hujui unachokifanya, maana utakubaliana kila wazo linalokuja. Kwa sababu na wewe umefuata mkumbo, hujui unachokifanya, sawa? Ila mimi kwa kitu kimoja ambacho huwa nawaambia watu wangu, huwa nawaambia kwamba nawapa somo kugeuza kipaji chako kuwa biashara tu. Sasa hivi kipaji ni biashara, sanaa ni biashara. Sasa zamani walikuwa hawajawahi kushuhudia mtu aliyefanikisha kupitia sanaa, kupitia kipaji chake, na hilo ndio swala ambalo liliwasumbua wengi sana. Lakini kwa sasa hivi nina imani wengi sana wameshagundua kuwa hapana, sanaa ni biashara nzuri sana, inawatoa wengi na wapa biashara ambayo ni nyepesi sana kutajirika.
Kwa hapa nyumbani kuna wengi ambao wanatamani kufanya kazi ya sanaa lakini wanajihofia, afu wanaamini kama hichi nilichokuambia kwamba wakienda kwenye sanaa watachekwa kwamba mtu mzima anafanya sanaa lakini huyu kama bwege sana huyu, vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye pointi yangu kubwa sana mzee wangu nitamani kukuuliza ni kwamba kwenye mkono wako kwa sasa hivi ukiwa kama producer wa kazi zako, una kazi ngapi kwenye mkono wako mpaka kufikia sasa hivi?
Kazi ambazo zinatamba mtandaoni
Yeah. Ambazo zipo mbele ya macho za mashabiki zako.
ambazo wanazishuhudia. Si yani, najua mimi kwenye media mengi. Nitaanza kwanza na YouTube ya Ramsey Meo, huyu anaitwa Rajabu ndio maarufu wake. Ule ukienda kule kuna movie mbili. Moja inaitwa Ngena, nyingine inaitwa Furaha. Ya, ile ya Ngena imecheza kama mjomba wake. Ile ya Furaha ikacheza kama babake. Nikirudi kwenye channel ya Stafa. Stafa kuna movie kama 4 ambayo nimecheza naye pale. Huko namaliza. Ya, nikiingia BMC. BMC kuna 2. Namaliza. Nikiingia kuna ya Yuda Myahudi. Kuna movie kama 5, kuna Makoloka, kuna Diana Diana.
Ipo yani mpani tena sababu zingine yani mwanangu, yani Ila mimi nikiwa hapa tu channel wanaingia pale, wakiingia kwenye Yuda Myahudi pale unaipata, unakutana na vitu vyangu.
Changamoto nyingi sana. Baadhi ya mashabiki wanadai kwamba kila wanapotaka kutafuta movie zako na maanisha kazi zako wanaweweseka, leo ipo BMC, kesho ipo huku, kesho ipo kule. Wanajiuliza why msanii wetu hajawa na account ambayo ni special, na kama pia ipo account special ya YouTube ambayo sasa hivi upo nayo, jaribu kuwatangazia. Hivi ni kweli?
Ya, na ndio maana nimeona kitu hicho nikasema kwamba kuna wasanii wengi wananunua account. Ila mimi kwa uwezo mkubwa niliona nikasema hivi, nikamwambia meneja wangu sisi hatununui account. Sisi tunaanzisha ya kwetu mwanzo sasa.
Meneja wako anaitwa nani?
Anaitwa The Boss.
The Boss nani?
The Boss Banda.
Big Big mtoto au?
Yeah. Yeah, big mtoto.
Au young Tuendelee hapo hapo kwenye account hapo, tuendelee.
Yeah, account yangu tukafungua account moja ni inaitwa Nice Star. Yaani kifupi ukiapa inapigwa NSG. Nice Star Group. Yeah, hilo ndio kundi langu ambalo nimeamua sasa nilifungua na nilianzisha kwa hivyo yani.
Naona ni unyomi ni mwingi sana hapa wasanii. Nikiangalia pote huku tunavyotembea na wewe huku na kule ulivyonizungusha mzee wangu, hao wote ni wasanii ambao wewe ndio unaowamiliki.
Yes, ndio maana nakwambia hao ni wasanii waliojitafuta wakajifahamu. Yaani sisi kuna tu makundi na kundi. Sawa? Kuna kundi, maana kuna kundi ambazo wanasababisha hata mzazi wa mtu anasema hapa ukiingia pale ule tu ni uharibifu. Kwa sababu kwanza akiingia pale anaona kuna watu ambao wanafanana kukaa wenye hekima zao. Lakini mimi nikikuzungusha kwenye nyomi yangu hapo utaona kila idara ipo pale. Mama, babu, bibi, mtoto. Yaani kila yani ndio maana respect iko pale sababu kuna kitu kimoja kinaitwa tu respect basi.
Naona wanawake wengi sana hapa wamekaliwa na watu ambao wanajua kusuka. Lengo zaidi sana ni nini mzee wangu?
Haya ndio kama umeona shamra shamra hizi wako kwenye makeup zao wanaandaliwa, ina maana wanaandaa kwenda kuingia kwenye movie ya kifalme niliyokuambia.
Kwa mpo kwenye maandalizi ya movie.
Ya, hivi ni maandalizi ya movie ya kifalme, yani itakuwa ni kali. Nimekwambia hii hapa. Kama mliona tu wetu movie 20 wa kifalme. Sasa hii utakuja sasa utashuhudia jinsi ilivyoandaliwa kwa umakini mzuri, ambaye na wasanii ambao wana perform kwa umakini mkubwa sana. Yeah. Wala si fake rika, wala si fake yani msanii. Yaani hapa kila msanii atakisha amewiva kihisia yani. Yeah. Kwa sababu kwanza director wao amekaa vizuri sana. Mimi huwa najikubali, nikikutengeneza nimekutengeneza, nikikutenga ninakutenga kweli yani.
Na story ameiandaa nani?
Mwandaji wa story mimi mwenyewe naongea hapa.
Muongozaji pia?
Yaani nitaiongoza tena mimi mwenyewe.
Safi sana. Naamini hichi kitu kitakuwa ni kikali sana. Ndugu mtazamaji, uwe makini sana kufuatilia hii movie. Naamini itakuwa ni moto ya moto potelea mbali.
Yaani itaotea, yani mwanangu, usiotee hapa ni wagesi, otea kule na utaikubali. Kwanza mimi nakubali production natumia kwa sababu kwanza kuhusu mambo ya image, sound nini tuko vizuri yani. Unajua shooter wangu yuko makini sana. Yeah, sasa tena mimi sasa mwandaaji ndio siseme yani mnyama.
Kwa hapo tutegemee unyama.
Yaani unyama mwingi, unyama zaidi. Mimi mwenyewe mnyama afu na wanyama wangu.
Big up sana. Salamu moja kwa wanao wanaokukubali sana, na maanisha mashabiki zako.
Ya, mimi naweza kusema kwa wanangu ambao niko nao together wananikubali na ambao waga wanasikia taarifa zangu, mwanangu mimi niko vizuri yani. Mimi nawakubali na wapenda. Nataka tu kazi zangu mzifuatie kwa makini, mlike, comment. Ambao mnaona kuna kakiwingu kidogo, toa comment mwanangu, wala usihofu yani. Mimi waga niko wazi mwanangu, anasikia maoni nasema kumbe hapa nimetaka kupinda, basi narudisha gari tena pale pale kwa sababu mimi mwanangu yani. Mimi mwanangu niko vizuri, kwanza najikubali nikiandaa nimeandaa kweli yani. Kwa kuwa sasa mimi sijakamilika au sio eh? Ya huwa kuna mapungufu kidogo yale ambayo yapo. Ndio maana mimi na backup wangu huwa najikubali, nikigeuka nikipiga nikitoa kitu kimenyoka. Ya najikubali. Kwa hiyo wanangu nasema hivi, mnikubali mimi mwenyewe huwa natoa vitu ambavyo viko vimenyooka, viko makini na story yangu huwa iko makini. Ukifuatilia kwa makini tu zaidi unaikubali mwisho wake. Kwa sababu gani? Usifuate story mwanzo afu usimalizie hapo utaielewa yani. Kwa hiyo ingia kwenye episode moja baada ya nyingine utaelewa kazi na kutoka na kuelekea ni wapi.
Naamini zaidi ya sana mashabiki wa mzee Joseph Ramadhani mmemuelewa kile alichotoka kuzungumza ni kwamba sasa hivi anakwenda kuandaa bomu. Hii itaitwa ni bomu ya Ukraine, sio ya nuclear. Na hii movie kabisa imeandaliwa, imepangwa, inaitwa Hiyo title kaa nayo kichwani.
Shetani wa Pili. Shetani
Kwa hiyo basi kwa kuwageni ndugu zetu watazamaji wa BG Online TV, niweze tu kusema kwamba usisahau kusubscribe, kucomment hapo chini, tuweze pia kuungana kwa pamoja. Kuna akaunti mpya ambayo tumefungua ambayo ni ya mzee wetu, msanii wetu tunayemkubali sana, Hili jina linaitwaje tena mzee wetu, account yetu mpya ambayo sasa hivi unayo Inaitwaje?
SG. NSG Nice Star Group, yani kirefu, yani NSG ni kifupi, yani narefusha Nice Star Group. Unaweka filamu kwa chini.
Kwa wale ambao hawaja subscribe unawaambiaje?
Wasabu, wa comment, wa like na kuzidi kushare kwa wengine wapate kuona kazi kama wana watu ambao wanafanya kazi vizuri tu, yani wasikawa wanapumbaza. Unajua maana kuna wengine wanakaa wanafuatilia kazi ambazo hazijakaa kwenye mstari, alafu wanaacha kazi ambazo ziko kwenye mstari. Sasa wajaribu sasa walete kwanza, washare kwanza, wana hizi kazi afu watazikubali mwanangu yani.
Safi sana, tuungane wote kwa pamoja kesho hiyo, na mimi nitakupa location.
Ya, afu karibu sana. Si unajua tena huu ni msitu wa zamani afu na nyani wapya. Huwa tunaua tu yani. Nyani ni wapya. Kisa huu ni msitu wa zamani. Ukiingia unapotea hapo mwanangu.